Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, hapa leo tupo maeneo ya Buguruni Visiwani ambapo pametokea mlipuko wa moto uliosababishwa na kuungua kwa matairi, ambayo matairi haya imeelezwa kuwa yanakusanywa na watu mbalimbali ambao wanatumia kama chanzo cha kupata hela kwa kuyachoma na kuuza chuma zilizoko ndani. Jeshi la polisi, jeshi la zimamoto limeshafika hapa na limefanikiwa kuzima moto huu, ijapokuwa kuna baadhi ya wahanga na watu ambao wamepata madhara na baadhi ya mashuhuda ambao tutaenda kuzungumza nao watueleze hasa kilichopelekea moto huu kuwaka, na je, moto huu huwa matairi haya wanachoma nyakati za mchana ama nyakati za usiku? Twende tukazungumze na baadhi ya washuhuda wa tukio hili.
Kwa majina anaitwa Angela Sokime Msauge, mimi ni mpangaji wa hapa. Tukio lilivyotokea, mimi nilikuwa ndani, nilikuwa nimelala, nikashtuka, nikasikia vitu vinalia. Nikatoka nje, nikaingia chooni, nikaangalia kwa nje, nikaona kuna moshi. Nikazunguka, nikaenda kule kwa nje kuangalia aliyechoma moto ni nani. Nikakuta kule moto umepamba. Nikarudi ndani, nikawaambia wapangaji wenzangu kwamba nje kuna moto wamewasha huko nyuma na unapitia chooni unaingia ndani. Ndio hapa tukaomba watu wakatusaidia kutoa vitu. Wametoa vitu, baadhi ya vitu, lakini mimi kule chumba changu kimeungua na baadhi ya vitu vipo ndani vimeungua.
Pole sana.
Asante.
Kulingana na changamoto hii, labda siku zingine vile wakiwa wanachoma matairi, mshawahi kushtaki labda jeshi la polisi watu hao?
Yaani kuhusu kuchoma matairi, hajawahi kuchoma matairi. Ila kuaga mara chache tu unakuta hapo nyuma amechoma takataka, lakini mtu unakuta anausimamia moto wake mpaka unaisha. Ndo anaumwagia maji, ndo anaondoka anaendelea na kazi zake.
Wao moto wanaochomaga mchana au nyakati za usiku?
Mchana.
Nini ombi lako kwa jeshi la polisi pamoja na serikali kwa kusaidia wewe ambaye chumba chako kimeungua pamoja na wenzako?
Nilikuwa naomba anisaidie nipate msaada, maana mimi hapa mwenyewe ni mjamzito, nimeshindwa kujizuia kutoa vitu vingine ndani, maana baadhi ya vitu vimeungua na sina namna nyingine ya kuweza kujisaidia hapa.
Kwa majina naitwa Uwesu Bakari Uwesu, ni mwenyekiti wa mtaa Buguruni Kisiwani. Naona kama hali mnaiona hii. Ili eneo la mwekezaji. Kuna mwekezaji hapa aitwa Fidi Ulaya. Kanunua nyumba zaidi ya 5 kwenye eneo hiki mnapoona eneo hili la barabara hapa. Ni yake kuja kuwekeza. Lakini kabla kutaka kuwekeza, naona eneo hili limegubikwa na vijana. Kuna vijana hapa, baadhi ya watu vijana frame, kuna watu wanaishi hapo, wanafanya makazi yao wanaishi. Issue iliyokuwepo, huyu bwana baada ya kuwapa vijana kama mnavyoona hapa, wapo baadhi ya vijana sasa hivi tunasema hizi material imekuwa dili, kama mnavyoona makopo ya barabarani haya, maplastiki, machupa haya sasa hivi yamekuwa dili, hayapatikani. Mtu kunywa maji ukidondosha chupa ishaokotwa. Sasa hivi tunasikia kuna mwekezaji wa Kichina yupo kazi yake kuchukua matairi haya, matairi used kwa ajili ya kutengeneza lami, tulivyofuatilia kama kuna ukweli kama kuna uongo sijui. Sasa vijana sasa hivi issue kukusanya matairi imekuwa kama dili na imekuwa kama fursa kwao. Ile eneo kwa wanachukua matairi wanahifadhi, wanakaa na hifadhi, wakija wanapakiza kwenye makenta yanaondoka huko. Lakini baadhi ya wengine vijana kwenye mtaa huu tushaona wanaingia kando kando ya mto kule, wanachukua matairi matatu matatu manne, wanachoma, wanachukua nyaya kwa ajili ya kwenda kupima scraper. Sasa mimi wakati huo nipo Ilala niliona moshi mkubwa, sijajua moshi unatokea eneo gani. Baada kidogo naangalia simu zangu nakuta simu za wananchi wanapigia simu, bwana kuna kiwanda kinaungua cha Dragon. Nafika hapa kumbe sio Dragon. Ni sehemu ambayo kama pagala la mwekezaji ambaye atakuwekeza, ndio hali kama mnavyoiona hivi. Nashukuru Mungu nipo njiani na kutafaya washafika jeshi la polisi kwenye eneo letu mtaa Buguruni. Jeshi la polisi kutoka kituo cha polisi Buguruni wamefika hapo na kazi kama hivi naona zinaendelea. Nawapongeza sana. Shukrani.
Sergeant Mohamed Mlangwa ni kuu in charge wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala, ambapo tumekuja hapa kwenye tukio la moto wa matairi. Of course tuliarifiwa kwamba kuna moto wa matairi huku Buguruni. Tumefika hapa saa 8:30. Tunashukuru moto mpaka sasa hivi tumeudhibiti 100%. Yes, na kwa mujibu wa taarifa ambayo tumejaribu kuifuatilia kwamba hakuna madhara yoyote kwa binadamu. Yes.
Lakini kwa labda kwa taarifa za awali mlishajua chanzo chake ni nini?
Chanzo mpaka sasa hivi tumejaribu kuuliza raia wawili watatu, kila mtu anasema chanzo chake.
Kwa taarifa kamili, kuna timu ya investigation ambayo nadhani itakuja itafanya uchunguzi na kujua chanzo halisi ni nini, kwa sababu sasa mwananchi atakwambia siku kuna nani alikuja alichoma, mwingine atakwambia siku kuna mama si nini alichoma. Sasa taarifa kamili mpaka kikosi maalum cha uchunguzi kitakufanya kazi yake.
Je, ni sahihi kwa watu kama hao kuweka matairi kama hivi katika mazingira ya binadamu?
Of course hapo ni issue ya elimu, kwa sababu sio sahihi. Hapo naweza kusema sahihi, sema sio sahihi kwa sababu yani mazingira hatari. Hata kama kipita teja akiwasha kipisi cha sigara, moshi wa matairi ni mkubwa sana, pia ni mbaya sana kwa afya ya binadamu. Kwa haraka sio sahihi, ni issue tu ya elimu. Maana wananchi wengi of course hawana elimu ya kutosha kuhusu majanga ya moto au moshi. Kipi kinachomuua mwanadamu, ni moshi au moto? Moshi ni kitu hatari sana. Bora moto ukiwaka mtu akakimbia, lakini moshi ndio unaokamata katika koo na kuweza kukufinya na kuweza kufa kwa haraka sana, tofauti na moto.
Uliza na raia wanaweza wakawapataje kwa haraka zaidi endapo tukio litakuwa la moto?
Raia namba zetu, ndio maana siku hizi kwenye magari yetu ya zimamoto tuna namba pale 114 114, kwamba hata kama asiyesikia anaweza akaona, lakini unapotangaza kuna ngeba watu wa masikio na kadhalika. Kwa hiyo tunatembea kwamba tuna namba kwenye gari 114, na pia tunawafikia kwa matangazo maalum, na pia kuna vipindi maalum ambavyo tumevianzisha siku hizi vya mafunzo. Kila tunapoenda kukagua kama ni Kariakoo, kama ni Buguruni, kama ni wapi, kwenye maduka, maloji, mabaa, sehemu hizo za biashara tunawafikia kwa kuwapa elimu ya moto. Yes, namba yetu ni 114. Piga kwa majanga yoyote, labda kama mtu ametumbukia kisimani, majanga ya moto kama hivi, mtu amezima ghafla ndani, eleweki inakuwaje, tutasaidia na jeshi la polisi, tutafanya kazi yetu.